Bunge la Korea Kusini Jumapili hii limepiga kura ya kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol, ambapo wabunge 204 kati ya 300 waliunga mkono hoja hiyo. Uamuzi huu unamvua mara moja Rais Yoon mamlaka yake ya urais na Waziri Mkuu Han Duck-soo atachukua nafasi kama rais wa muda. Uamuzi wa kumtoa madarakani ulipitishwa kwa kura 204 za ndio na kura 85 za hapana, kura 3 za kujizuia na kura 4 batili. Spika wa bunge Bwana Wang Won-shi alipotangaza matokeo, wanachama wa chama cha upinzani cha Democratic Party walishangilia huku wabunge wa chama tawala wakiondoka kwenye ukumbi wa bunge kimya kimya. Hata hivyo, mchakato wa kumwondoa Rais Yoon rasmi bado haujakamilika. Mahakama ya Katiba sasa inapaswa kuchunguza hoja hiyo. Kesi itasikilizwa na walau majaji 6 kati ya 9 wa mahakama hiyo, na lazima waunge mkono hoja ya kumwondoa madarakani ili Yoon aondolewe madarakani. Iwapo hilo litatokea, uchaguzi mpya utafanyika ndani ya siku 60 baada ya uamuzi wa mahakama kufanyika. Spika Yoon amesema mamlaka ya Yoon yatakoma mara tu nakala za nyaraka za kumvua madaraka zitakapowasilishwa kwake na mahakama ya katiba. Hata hivyo, Yoon ataendelea kushikilia kiti hicho cha urais hadi mahakama itoe uamuzi wake wa mwisho utakapofikiwa. Wakati wa kuhesabu kura, hali ndani ya bunge ilikuwa ya wasiwasi. Baadhi ya wabunge wa chama tawala walionekana wakisali kimya kimya, huku wabunge wa upinzani wakishangilia mara tu matokeo yalipotangazwa. Nje ya bunge, furaha ilikuwa dhahiri, umati mkubwa ukiimba pamoja wimbo wa Into the New World wa kundi la K-pop Girls Generation ambao ulipigwa mapema wakati wa kura na tena baada ya tangazo la kumvua madaraka Bwana Yoon. Fataki zilipamba anga la usiku zikiongeza sherehe. Tayari Rais Yoon ametoa taarifa kufuatia kura ya kumvua madaraka. "Ninasimamisha safari yangu kwa muda," alisema rais huyo ambaye mamlaka yake yatakoma hivi karibuni. "Ingawa ninasimama kwa sasa, safari ya kuelekea mustakabali ambayo nimetembea kwa miaka 2.5 haipaswi kusimama. Sitakata tamaa. Mtachukua maoni yenu ya ukosoaji, sifa na msaada kwa dhati na kufanya bora zaidi kwa nchi hadi mwisho." Wakati wa kufungua kikao, spika wa nchi hiyo aliuhutubia umma akisema, "Kwa wananchi tunatumaini mwisho wa mwaka wenu utakuwa furaha zaidi. Sasa na sherehe zenu za mwisho wa mwaka zilizobatilishwa zitarudishwa. Hatma ya Jamhuri ya Korea ipo mikononi mwa wananchi. Tumaini letu ni thabiti. Asanteni sana." Uamuzi wa mahakama ya katiba katika wiki zijazo utaamua hatua zitakazofuata kwa uongozi wa Korea Kusini kufuatia jambo hili.